Jambo wasikilizaji, ni mimi mtumishi Matoleo Birunga hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Kuongoze. Basi tunakuja na inakuja ili tupate kuzungumza maneno ya Mungu hapa kwenye kipindi chetu kidogo. Basi na tunaenda mara moja kuchangia neno la Mungu pamoja. Na neno lenyewe utakalolizungumza inalosema mpumbavu amesema moyoni mwake kama hakuna Mungu. Mpumbavu husema moyoni mwake hakuna Mungu. Na hilo neno utalipata katika kitabu cha Zaburi 14 na mstari wake wa kwanza. Zaburi 14 na mstari wake wa kwanza. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, hakuna Mungu. Sasa ni hilo neno utakalochangia leo. Hata tuingie mara moja. Tunaingia mara moja na ili tupate kuchangia hili neno pamoja. Mungu asifiwe. Watu wengi duniani hawaamini ya kwamba Mungu yuko. Wengine hawasemi wazi na kinywa chao Mungu yuko. Watu wengi wanaamini kama Mungu yuko, hata na wengine wao hawasemi wazi kama Mungu yuko, lakini kwa matendo yao wanaonesha kama wanachangia katika lile neno la kusema kama Mungu hayuko. Lakini mwenendo wao wanaonesha kwamba wanafikiri hakuna Mungu, hakuna Mungu. Wengine wanasema labda Mungu yuko, lakini hakujifunua kwa watu. Wamoja wanaonesha kama kwa matendo yao, kama kwa fikra zao, kama Mungu hayuko, Mungu hayuko, kama Mungu hayuko. Na wengine wanasema Mungu yuko, lakini hakujifunua, lakini hakujifunua. Wengine wanasema hivyo. Mungu apate kutusaidia, Mungu apate kusaidia. Sasa ni hii maneno tutakayochangia siku ya leo, tupate kusikia, je, Mungu yuko au Mungu hayuko? Tumesikia sababu ya watu inawasababisha wao kusema kama Mungu hayuko. Wengine hawaamini kama Mungu yuko. Wengine wanakuwa wepesi kutamka katika vinywa vyao kama Mungu hayuko. Na wengine hawako wepesi kutamka kama Mungu hayuko, lakini wanaonesha hilo tendo, hiyo msimamo wao katika kutokana na neno hili, wanaonesha hiyo msimamo wao kupitia matendo yao wanayotenda, katika misemo yao, katika kufikira kwa mafikira yao, maneno wanayozungumza, maneno wanayozungumza. Mungu apate kutusaidia. Tuwaze kwanza juu ya ulizo hili. Je, Mungu yuko? Je, Mungu yuko? Je, Mungu yuko? Hilo ni ulizo inauliza. Je, Mungu yuko? Je, Mungu yuko? Wakati tunapotazama dunia, pahali tunapokaa, tunauliza vitu hivi vilitoka wapi? Wakati tunatazama vitu hivi vilitoka wapi? Wakati tunaikaa tunasema hii vitu vinavyonizunguka vilitoka wapi? Vilitoka wapi? Miti na milima na viziwa na nyama, vitu vyote vingine vilifanyika namna gani? Hii vitu vyote vilifanyika namna gani? Vilifanyika namna gani? Hii vitu vyote vilifanyika namna gani? Vilifanyika namna gani? Mungu apate kutusamehe na atusamehe na atusaidie. Atusamehe na atusaidie kwa maneno hii ili tupate kuelewa. Tuelewe jambo lililo muhimu. Jambo lililo muhimu. Jambo lililo muhimu. Je, tumetoka wapi na tunaondoka wapi? Hiyo ndiyo maulizo mawili kila mtu anayeishi hapa katika chini ya jua anastahili ajiuliza katika maisha yake. Umetoka wapi na unaondoka wapi? Unaondoka wapi? Unatoka wapi na unaondoka wapi? Mungu apate kutusaidia. Kuna jibu tu kwa ulizo hili. Vilifanywa na Mungu. Mungu huyo ndiye Mungu mwenye uwezo mkuu. Hivi vitu vyote Jibu lake moja tu, mahali kwenye vimetoka, vilifanywa na Mungu. Vilifanywa na Mungu. Mungu apate kutusaidia. Mungu apate kutusaidia. Wakati tunapotazama karibu karibu vitu ambavyo vinatuzunguka, tunaona kila kitu kilifanywa kwa kazi fulani kusaidia mambo yote duniani kuendelea vizuri. Kunakuwa na sababu, unaona hiki, unaona hiki, unaona hiki, unaona hiki. Kunakuwa na sababu. Kunakuwa na sababu. Basi nani alikuwa na akili ya kutosha kutengeneza maneno haya yote kwa utaratibu hii? Ni nani alikuwa na akili ya kutengeneza mambo yote hii? Mambo yote tunayaona kwa akili. Jua peke yake, jua linaamuka asubuhi, linatenda kazi yake. Magharibi inaingia, linapumzika. Mwezi, usiku inachukua nafasi, inaangaza. Hii utaratibu tunaiona, hii vitu vinavyojiongoza, ni nani aliyeumba hii vitu vyote? Ni nani? Ni nani aliyeumba hii vitu vyote? Ni nani aliyeviumba hii vitu vyote? Basi jibu tu, jibu moja, ni Mungu. Ni Mungu tu peke yake. Ni Mungu tu peke yake, hakuna mwingine. Yaani huyo ni Mungu tu peke yake. Unaweza kusoma katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 1 na mstari wake 18 mpaka 21. Warumi 1 mstari wake 18 mpaka 21. Hapa kuna maneno fulani utasoma. Maneno mazuri sana yatakayokusaidia ukiwa na moyo wa kupokea ukweli wenyewe, ukweli unaohitajika katika maisha yako. Na hayo maneno utajua unatoka wapi na ni sababu gani unaishi hapa duniani na unaelekea wapi. Unatoka wapi na unaondoka wapi, unaelekea wapi. Mungu apate kutusaidia, atusaidie. Atusaidie kabisa. Kuna watu wengine wanasema hakuna Mungu. Ndio, hao tunajua wengi, wengi mno wanasema kama hakuna Mungu. Wanasema kama Mungu hayuko, hakuna Mungu. Na wamoja wao ni hao tulisema kama huko mbele, wamoja wanasema kama Mungu hakujifunua. Hakujifunua. Kuna hao wamoja wanakuwa wepesi kusema kama hakuna Mungu kabisa. Hiyo ndio msimamo wao katika neno hilo. Na kuna wengine wananyamaza, wanakataa kusema, lakini kwa matendo yao wanaonyesha kama wanajiunga na lile neno la kusema kama hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Mungu apate kutusamehe. Mungu atusamehe. Kuna watu wengine wanasema kama hakuna Mungu. Basi nina ulizo. Ninaenda kuuliza. Watu hao wanaweza kujua namna gani ya kwamba hakuna Mungu? Nyinyi mnaoshikilia neno kusema kama hakuna Mungu, je, mnaweza kujua namna gani kama hakuna Mungu? Mnaweza kujua namna gani kama hakuna Mungu? Mtu akisema kama hakuna Mungu ni kama anasema yeye mwenyewe anajua maneno yote na amefika pahali pote ulimwenguni. Ukishikilia hili neno la kusema kama hakuna Mungu, hiyo hoja yako kusema kama hakuna Mungu inamaanisha wewe unajua yote na umefika mahali pote ulimwenguni. Umefika mahali pote hapa ulimwengu. Kama sivyo, namna gani anaweza kujua kwa hakika hakuna Mungu? Namna gani tunaweza kujua? Namna gani wewe unaweza kujua kwa uhakika kama hakuna Mungu? Namna gani unaweza kujua? Labda Mungu anakaa juu ya nyota moja mbali sana na dunia, au pahali pengine mtu wa dunia asipoweza kufika. Haujawahi kuwazia hili neno? Kama leo haumpati Mungu hapa Denmark, kama leo haumpati Mungu fasi pengine, labda Anaweza kuwa anakaa mahali kwenye anaweza kuwa anakaa juu kwenye nyota kubwa sana, mahali kwenye wanadamu bado hawajafika. Mungu apate kutusaidia. Lakini ukimtafuta ni kiumbe cha roho, ni kiumbe cha roho, utampata ukimtafuta. Sasa ni vigumu wewe mwanadamu, ni vigumu wewe mwanadamu kutetea hiyo hoja yako ya kusema kama hakuna Mungu. Kutetea hiyo hoja yako ya kusema kama hakuna Mungu ni vigumu. Hiyo ni vigumu. Mungu apate kutusamehe. Mtu akisema kama hakuna Mungu ni kama anasema yeye mwenyewe anajua maneno yote na amefika mahali pote ulimwengu. Mahali pote ulimwengu. Sasa hiyo ni vigumu, hivyo ni vigumu kwa wewe mwanadamu. Ni vigumu kwa wewe mwanadamu. Ni vigumu kwa wewe mwanadamu. Uwezo gani unaohitajika uwe nayo kwa kusema kama hakuna Mungu? Ni uwezo gani unaohitajika wewe uwe nao kwa kusema kama hakuna Mungu? Ni uwezo gani? Kuna vitu viwili utakavyoviona. Na ni vitu vinavyomfanya mwanadamu au mpumbavu kwa kusema kama hakuna Mungu, kwa sababu hii uwezo hana nao. Huu uwezo hana nao. Kitu cha kwanza, inatupasa kujua maneno yote. Kama tunazidi kusema kama hakuna Mungu, ni lazima tuwe na uwezo wa kujua, tuwe watu wanaojua mambo yote, tujue mambo yote. Jambo la pili, kuwa pahali popote kwa saa moja au kwa sekunde moja. Tuwe mahali popote kwa saa moja au kwa sekunde moja. Kwa sababu ni wewe na mwanadamu, tunakupa saa moja, saa moja, lakini tunajua Mungu anakuwa anatawala mahali popote kwa sekunde moja, kwa sekunde moja. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa. Na inaamini hata anaweza kutawala popote kupita sekunde moja, kutambuka sekunde moja. Mungu apate kusifiwa. Apate kusifiwa. Apate kusifiwa. Sasa kama una uwezo huu, itakuwa ni kusema kama wewe mwenyewe ni Mungu, kwani mambo kama haya hayawezekani kwa mtu. Ukiwa na uwezo hii, itakuwa kusema kama wewe ni Mungu, kwa sababu mambo kama na haya hayawezekani kamwe katika wanadamu, hayawezekani kamwe katika wanadamu. Na ndio maana kitabu cha Zaburi inasema, Zaburi 14 na mstari wa kwanza inasema, mpumbavu hunena moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. Mungu anamfananisha mtu anayesema kama hakuna Mungu, anamfananisha kama vile mpumbavu, kwa sababu hajui maneno yote, hajui yote, hajui maneno yote, na hajawahi fika mahali popote, hajawahi fika mahali popote, hajawahi fika mahali popote. Mungu asifiwe na apate kutusamehe, apate kusamehe kabisa. Ndiyo. Sasa tuone kidogo tu kuhusu uwezo wa Mungu. Mungu ni juu ya vitu vyote. Mungu ni juu ya vitu vyote. Hapo unaweza kusoma Zaburi 95 na mstari wake wa 3. Mungu anazidi, anajua vitu vyote. Mungu anajua vitu vyote. Aliumba viumbe vingi, wengine ni wenye uwezo kabisa, wengine waliasi Mungu. Lakini Mungu hakuumba viumbe watakaoweza kuwa na uwezo kubwa kupita yeye mwenyewe. Unasikia hayo maneno? Unasikia hayo maneno? Sasa Mungu anazidi viumbe vyote, ana nguvu juu ya viumbe vyote. Hata sisi tukishajiunga kwa kumuondoa nafasi yake, hatutaweza, hatutaweza, hatutaweza.
Hesabu ya viumbe hivi vyote Mungu alivyoumba havitoshi kwa kuweza kuzuia Mungu asitimize makusudi yake. Haiwezekani. Haiwezekani Mungu apate kutusaidia. Haiwezekani Mungu apate kutusaidia. Mungu atakuwa siku zote juu ya vitu vyote na mwishoni atatimiza mambo yote aliyokusudia kuyafanya. Mungu atatimiza kusudi lake lote kwa ajili yetu sisi. Mungu asifiwe. Na jambo la pili, Mungu ni mwenye uwezo wote. Ayubu sura yake ya 42 na mstari wake wa pili utasoma hiyo maneno. Maneno yote yanawezekana kwa Mungu. Maneno yote yanawezekana kwa Mungu. Mungu apate kusifiwa. Asifiwe kabisa. Asifiwe. Mungu alifanya vitu vyote. Anaweza kufanya neno lolote analotaka na vitu na viumbe alivyoumba. Unasikia maneno? Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Na hii tunaongelea uwezo wa Mungu mwenyewe. Uwezo wa Mungu. Na bila shaka Mungu anaweza kufanya maneno viumbe ambavyo alivyoviumba wasiweze kufanya. Wakati Mungu anapofanya neno linaloshinda watu, anafanya ajabu au mshangao. Anafanya ajabu au mshangao. Hiyo ni uwezo wa Mungu. Hiyo ni uwezo wa Mungu. Tena jambo lingine lililotuhitaji sisi tulijue kwa kutetea hoja yetu ya kusema kama Mungu hayuko ni hili: Mungu anajua mambo yote. Mungu anajua mambo yote. Unaweza kusoma katika kitabu cha Zaburi 139 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasema hivyo, Mungu anajua kila neno, hata mawazo yetu pia anayajua na anayatambua. Anayajua na anayatambua. Mungu apata kutusamehe, apata kutusamehe. Na jambo la mwisho, Mungu ni pahali pote. Na ni hilo jambo lingine na ni hilo jambo la pili tulilolihitaji sisi kwa kutetea hoja yetu ya kusema kama Mungu hayuko. Mungu ni pahali pote. Unaweza kusoma kitabu cha Yeremia sura yake ya 13 na mstari wa 14 na mstari wa 14. Hapo utapata hiyo maneno. Sasa na ni hivyo, Mungu anajua. Mungu anaweza kujua na kuona mambo yote yanayofanyika hapa duniani wakati wowote, wakati wowote. Sasa ndugu yangu, unasikia hayo? Unasikia upungufu wetu sisi na upumbavu wetu, upungufu wetu sisi wakati tunaposema kwamba hakuna Mungu, na tumesikia uwezo wa Mungu. Sasa Mungu yuko ndugu, Mungu yuko. Sasa ukitaka kumjua, mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na kutenda yale yapasavyo kwa kumfuata Yesu Kristo. Sasa ni hivyo, nashukuru sana. Nashukuru sana na Mungu apate kuwabariki. Amina.